Nimepita pia kwenye eneo ambalo sasa tunaendelea kuratibu ili taifa liondokane na matumizi ya kuni zinazotokana na misitu yetu. Wizara ya Nishati kwa pamoja na Ofisi ya Makamu wa Rais na kwa maelekezo ya kiongozi wa nchi tumeunda kamati ya kitaifa inayoratibu utoaji elimu, lakini pia kuonyesha fursa za wajasiriamali ambao watahitaji kuingia kwenye sekta hii, lakini hasa ni kuwataka Watanzania tubadilike kwa kuwa na matumizi ya nishati mbadala, na huo mbadala ni mbadala wa matumizi ya kuni yanayosababisha kuharibika kwa misitu, ambayo leo hii duniani tunakabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Serikali tumejipanga vizuri kupitia vikao vyetu vya awali ambavyo tulianza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tutakuwa na kikao kikubwa cha kitaifa kitakachojumuisha pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ili sasa eneo lote la nchi yetu elimu hii wafikie Watanzania na waanze kutumia. Na kwa kuwa hatua kadhaa zimefikiwa, nataka tuliimarishe eneo hilo na tuanze mara moja kwa Watanzania kutumia nishati mbadala. Tumeshafanya vikao na wadau waweze kushiriki kikamilifu kwenye hili na tutafikia hatua nzuri. Kwa hiyo kamati ikiwa inaendelea, kamati ya kitaifa ikiwa inaendelea kuratibu vizuri, tutatoa maelekezo kadiri tunavyoendelea. Naona wizara mmeenda mbali zaidi, mmeanza utekelezaji, jambo zuri, ili sasa hawa ambao wana ushawishi mkubwa kwenye maeneo yao waende wakahamasishe matumizi ya nishati mbadala kwa kupikia. Na sisi tutaanza na taasisi za elimu ambazo zinalaza wasomi wake sehemu moja, kwa maana ya bweni, shule za sekondari, vyuo, majeshi, makambi ya ndugu zetu kutoka nchi jirani, kwa maana maeneo ya wakimbizi, na kila mahali ambako kunakaliwa na watu zaidi ya 100. Tunataka sasa maeneo haya yawe yaanzilishi kwa kutumia nishati mbadala. Tuachane na kukata msitu kupata kuni kwa ajili ya kupikia. Nishati mbadala ndio itafanya kazi hiyo. Niliona eneo hili nilieleze vizuri kwa sababu ndio mwelekeo wa taifa letu, na tunahitaji sana Watanzania wale ambao mmefikiwa na elimu hii tuisambaze kwa wenzetu kwamba huku tunakoelekea tunataka sasa Watanzania tupike, lakini tutumie pia majiko yanayoweza kutumia nishati mbadala. Nimefurahi nimekutana na mjasiriamali anayetengeneza mkaa, lakini natambua nilifika mkoani Ruvuma mpaka kule kwenye machimbo ya makaa ya mawe. Nimekutana makundi mbalimbali ya kina mama, vijana wanazalisha mkaa kutokana na vumbi la mkaa wa mawe. Lakini wako ambao wanazalisha kutokana na takataka kama mjasiriamali yuko hapa. Pumba za mahindi, magunzi, majani ya mahindi, tunatengeneza mkaa tena mzuri. Sasa tunahitaji hiyo teknolojia. Kwa hiyo hii nayo ni fursa kwa wajasiriamali kubuni upatikanaji wa nishati mbadala. Sasa nikirudi kwenye eneo hili, nimefurahi pia kuona hatua iliyofikiwa na programu ya taifa ya usambazaji umeme mpaka vijijini, mradi ambao umetuchukua kwa miaka mitatu minne, na sasa tunakwenda hatua ya mwisho kwenda kusambaza kwenye vijiji vyote nchini. Tukiwa tunaelekea huko, nimeona taarifa nyingi za mabadiliko ya kazi nzuri inayofanywa na taasisi yetu ya REA. Hongera sana mkurugenzi wa REA na timu yako kwa namna ambavyo mmefikia. Tumeona mwaka jana hatua mlioifikia, leo hii mwezi wa Juni hatua mlioifikia, Mei hatua mlioifikia. Tuna matumaini mpaka tunapofika Disemba tutazungumza lugha nyingine, na hiyo lugha ni ya kufikisha umeme kila kijiji. Jukumu ambalo limebaki sasa ni hamasa kwa Watanzania kuvuta umeme kupeleka ndani ya nyumba. Swala gharama, wizara imeeleza, wala mijini na vijijini gharama zimeelezwa. Kwa hiyo tuendelee kuwaambia wananchi gharama zao ni kiasi gani.
ili kila mmoja ajipange vizuri avute umeme. Tukifanikiwa kupeleka umeme kila nyumba huko vijijini, tunaweza kuona sasa namna nzuri ya kuendelea na programu hizi. Nasema hilo kwa sababu tunahitaji sasa, Watanzania wanasubiri umeme. Najua kazi kubwa mnaifanya, tuongeze nguvu, na mmepeleka sasa waratibu wanaosimamia usambazaji umeme. Wale wote ambao mmepata fursa ya kuajiriwa kupata nafasi ya kusimamia uwekaji umeme, mjiridhishe kila vijiji vyo kwenye kila wilaya vinapata umeme, na mwasimamie wakandarasi wetu ambao tayari tumewalipa wafanye kazi hiyo kikamilifu. Tunahitaji kuona umeme ukienda vijijini. Baada ya bunge hapa mwezi Juni, nataka tuwaagize waheshimiwa wabunge waende wakaone hali halisi kule ya utendaji wa wakandarasi wetu ili watupe mrejesho. Waheshimiwa wabunge, tutafanya kazi pamoja nanyi kama ambavyo mnatushauri wakati wote, lakini kwenye eneo hili lazima tuwe na usimamizi wa pamoja. Mkienda kwenye majimbo, angalieni kazi inavyoenda, tupe tathmini ya vijiji vingapi vipata umeme, vingapi bado, ili sasa watendaji wetu wa TANESCO lakini na taasisi ya REA iliyopo kwenye majimbo basi na yenyewe iweze kuharakisha na isimamie kwa ukaribu kwa wakandarasi wetu.
Tunashukuru sana kwa uongozi wako pia kwenye swala la nishati safi ya kupikia kama mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya nishati safi na salama. Umeongoza takriban vikao vinne ambapo mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wako. Umeongoza mchakato wa kutengeneza dira na mpango mkakati chini tukiwaelekeza makatibu wakuu na timu ya wataalamu. Kazi hiyo imefanyika kwa umahiri na ubora wa hali ya juu chini ya uongozi wako, na kama unavyojua, na nipende tu watangazie kwamba mwezi Julai basi tutazindua dira ile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ya kawaida Wizara ya Nishati kihistoria imekuwa haihusishwi na kupika, lakini katika nchi yetu nishati inayotumika kwa wingi zaidi ni nishati ya tungomotaka. Mahala ambapo nishati inatumika kwa wingi zaidi sio viwandani, sio kwenye usafirishaji, ni majumbani. Na kule majumbani nishati inatumika kwa wingi zaidi sio kwenye mafriji wala AC wala mashine za kufua, ni kwenye kupika. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa Wizara ya Nishati isipojihusisha na aina na ubora na upatikanaji wa nishati ya kupikia inakuwa haijafanya kazi yake. Ndio maana unaona REA tumeiongezea majukumu sasa na kuipa kazi hiyo.